Watoto?
Aminata.
Nilikuamini, nikafungua mlango, nikakupa mwili wangu, moyo wangu,
Kani, huyu kaingiaje bila hodi? Huyu ni mdogo wako au dada yako aliyoniambia yule aliyoacha miwani hapa ndani?
ukaniahidi nikajenga nyumba ndani ya jina lako.
Kani, unafanya nini?
Ulinishika mkono nikajisikia salama, nikapunguza sauti ya hofu moyoni.
Yaani kumbe ulikuwa na mwanamke wako alafu kuniambia. Yaani juzi tu umenitongoza, alafu leo nimekuamini.
Sasa naona picha zikiwa vipande, machozi yangu yamekaa usoni.
Isitoshe dakika chache tu na kukuta na mwanamke mwingine ndani ya hichi hichi chumba.
Nilidhani wewe ni wangu, nilidhani huwezi kwenda, lakini muda ule ulinivunja kimya kimya.
Kwa kweli sikuelewi kabisa. Kama wewe ulikuwa mwanamke wako, kwa nini hukuniambia tokea mwanzo?
Nimekuamini, nimeumia, moyo wangu umechoka.
Na ingekuwa sio miwani yangu leo sawa. Leo ningejua ukweli.
Nimekuamini, nimeanguka, uliniumiza, nikashika machozi.
Mungu wangu. Kani, ulinitongoza wewe mwenyewe lakini mimi nilikataa toka mwanzo.
Nilikupenda, nikakupa, sasa najuta, nilikosea. Nimekuamini, nimeumia kwa mwanamke mwingine, nikaona yote.
Na hata kilichotokea leo halikuwa jambo nilolifuata hapa.
Nilifika bila kusema neno, nikaona viatu pale mlangoni, harufu ya manukato ya kigeni ikaniambia ukweli kabla ya macho. Wewe na yeye mkicheka kitandani, mimi nimesimama, miguu imekataa.
Sikutegemea haya kutoka kwako Kani.
Dunia ilinizunguka taratibu, nikabaki nimeinama, nimevunjika. Sikutaka kelele, sikutaka vita, nilitaka tu pa kuwekea uchungu, lakini sura yako ilinishika koo, nikajua mapenzi yanaweza kuua.
Nimekosea kukuamini Kani.
Nilidhani wewe ni wangu, nilidhani huwezi kwenda, lakini mchana ule ulinivunja kimya kimya.
Kwani nilikuwa na mpango hata kumuoa mmoja wao? Ah, waende tu huko.
Bibi aliniambia
Kwanza hapa nishajipigia zangu mzigo. Ah.
dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira.
Ehe, Sam. Yaani ni bora nimekuona. Unajua nilikuwa nakutafuta kiasi gani? Hivi wewe ulishindwa kufuatilia mambo yako ukaona kufuatilia mambo yangu mimi na JP? Katika yote uliyoyafanya, kuna ulichopata wewe? Au umelipwa mshahara? Yaani umeshindwa kukaa ofisini kufanya mambo yako, una kazi ya kufuatilia mambo ya madam. Madam kafanya, madam hivi. Haya, kwa hiyo uliyofanya yote umepata faida gani wewe kwa mfano nikuulize? Au umelipwa nini? Au unajikuta we ni nani labda?
Faida nimeipata ndio. Nimeipata kwa sababu ndugu yangu amerudi kazini. Hivi kuna binadamu gani anayefurahia kumuona ndugu yake anataabika vile? Eh? Wewe ulifikiri uliyoyafanya yalikuwa ni mazuri? Wewe kwa taaluma yako na akili zako, mimi nitegemea kile kitu angekifanya mtu mwingine, lakini sio wewe. Eh? Wewe unaweza kufanya kitu cha ajabu namna ile, madam mzima, eh? Na taaluma yako, alafu kapewa ualimu wa taaluma pale shule. Sio hivi? Kwanza uongozi wa shule hata wakufikiria kukupa uongozi wa taaluma pale shuleni, alafu unakuja kufanya vitu vya ajabu namna ile. Unamuumiza ndugu yangu. Mimi ilikuwa inaniuma. Eh? Wewe ulitegemea mimi nifanye nini?
Kwa kweli duniani kuna mambo. Na mambo yenyewe ndio kama haya nayaona. Eti ningelijua mapema, sijui ningerekebisha. Ningerekebisha nini? Nilichokuwa nakitaka au ulikuwa nakijua ili nirekebishe? Kwa hiyo umeona kuniharibia mimi, si ndio? Uniharibie mimi, sijui nimefukuzwa kazi, nimekosa kazi. Kwa hiyo unafurahi nini? Mimi kukosa kazi, si ndio? Umeona raha? Yaani sijui hata nikwambieje kwa kweli wewe kaka. Yaani nikuona maana nikakuheshimu kweli. Yaani nimekuheshimu kama mdogo wangu, lakini wewe umeona unifanyie hichi. Umepata faida sana, si ndio?
Nilikuamini nikafungua mlango, nikakupa mwili wangu, moyo wangu, ukaniahidi si kama wengine, nikajenga nyumba ndani ya jina lako. Ulinishika mkono nikajisikia salama, nikapunguza sauti ya hofu moyoni. Sasa naona picha zikiwa vipande, machozi yangu yamekaa usoni. Nilidhani wewe ni wangu, nilidhani huwezi kwenda, lakini muda ule ulinivunja kimya kimya. Nimekuamini, nimeumia, moyo wangu umechoka. Nimekuamini, nimeanguka, uliniumiza nikashika machozi. Nilikupenda nikajisahau, sasa najua nilikosea. Nimekuamini, nimeumia, kwa mwanamke mwingine nikaona yote. Nilifika bila kusema neno, nikaona viatu pale mlangoni, harufu ya manukato ya kigeni ikaniambia ukweli kabla ya macho. Wewe na yeye mkicheka kitandani.
Mimi nimejichanganya sana kwenye maisha. Nilimkubalia Kani haraka sana. Mwanaume barabarani tu, nikampa moyo wangu na hata sikumjua vizuri. Isitoshe nikampa mpaka mwili wangu. Leo namkuta na wanawake wengine. Hivi kwa nini nilikuwa mjinga hivi? Yaani mwanaume ukimpa nafasi mapema kumaliza kabisa. Nilijiona mwenye bahati. Yaani kumbe nilikuwa najitafutia maumivu peke yangu.
Halo, Katoto,
Halo Kachori, uko wapi? Mbona nyumba nzima ina watu?
mimi tayari nimeshaondoka, nipo kwenye basi narudi zangu kijijini.
Kijijini? Mbona ghafla hivyo?
Mwanaume niliyomfuata huko mjini amenikataa, licha ya kumpenda na kujitunza vya kutosha kwa ajili yake. Ila achana na hayo, kuna pesa ilikuwa kwenye kochi hapo, nimeichukua, nimeifanya nauli. Dameri akija mpe taarifa zangu. Ila kingine, kuna barua nimemwachia Dameri, akija mpatie, ina maagizo muhimu, aifikishe mahala.
Ipo hapo pembeni ya kochi. Usisahau kumpatia na kumwambia yote haya.
Okay, sawa Kachori, nitamwambia basi.
Haya, asante Katoto. Mbaki salama na muwe na maisha mema.
Hitilafu, hitilafu, hitilafu.
Duniani kweli kila mtu anastresika kivyake. Oi.
Hitilafu, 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 hitilafu. Mbele ya macho naona kiza, nikifikiri kuja kuwa sawa, naona miujiza. Kama mwanafunzi mtukutu nimeshajifunza kwamba ukifosi sikio kuzidi kichwa utajiponza.